Shingoni kwa kupewa vitu vikubwa, lakini kama taifa tusisema asante. Lakini tangu jana hiyo kongwa limefanyaje jamani? Imeondolewa. Kwa hiyo kwenye familia, kwenye agano, kwenye biashara, kongwa limeondoka la chuma tena. Kwa hiyo naomba kila mmoja amwambie Mungu asante kwa kuwa mahali ambapo nilikuwa nakwama, mahali ambapo mtaa ulikuwa unakwama, wilaya, tarafa, kata, kijiji ilikuwa nakwama, kumbe ni kwa sababu tumewahi kupendelewa na sisi hatujawahi kutangaza waziwazi na kumwambia Mungu asante. Naomba kila mmoja mshukuru Mungu. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakupenda kwa ajili ya wema wako. Asante Baba kwa kuwa umetuwezesha kushukuru, nasi tumepokea moyo wa shukrani, na huo moyo wa shukrani umeondoa kongwa la chuma shingoni mwa kila mmoja, umeondoa kongwa la chuma kwenye familia, kwenye agano, kwenye biashara, kwenye kazi. Baba, tunakupenda kwa kuwa kwenye kila sekta kongwa la chuma limeondoka, hata utumwa umeondoka kwenye kila familia. Baba, tunakutukuza, tunakuinua siku ya leo, jina lako libarikiwe. Tunazidi kusema asante kwa ufahamu huo uliotupa kusema asante. Tunakushangilia, ni Mungu wa kutisha ambaye umetuwezesha kuvuka kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Yes, namba mbili, tumepokea wokovu sasa baada ya kushukuru. Tumepokea wokovu baada ya kushukuru. Hii ni Zaburi. Yaani sasa sio unabii tena, ni nini? Ni uhalisia. Ngoja nikwambie, kitabu hiki kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo kinazungumzia Waisraeli, Wayahudi, lakini Mungu kawaacha kwa kuwa tu hawakufanya nini? Hawakushukuru. Kwa hiyo sisi ilikuwa sio ajabu, sisi ilikuwa sio ajabu, lakini kwa kuwa tumeshukuru jana na tumethubutu kutangaza pamoja na vurugu zilizokuwepo, sasa tumepona. Ndio, sasa tumepona kwa kweli. Naomba mwambie Mungu asante kwa kunipa kushiriki ibada hii ya kusema asante, maana umeliponya taifa. Yaani jamani, nitakuchorea baada ya muda mfupi ili uone Mungu yukoje tabia yake. Sasa hivi nitachora, ila ngoja kwanza tuendelee kushukuru ili ujue ni kitu gani hasa ambacho Mungu ametupa kwa kupata ufahamu wa kumwambia asante hadharani. Yaani wewe ufuatilie tu, hakuna mahali popote Israeli kama taifa waliwahi kukusanyika wakamwambia Mungu asante kwa ajili ya kutupa nini? Musa, Elia Mtishbi, Yesu. Sana sana walifanyaje? Waliwalaumu, waliwanung'unikia. Sasa sisi kama taifa tumemwambia Mungu asante. Kwa kweli tumepona. Narudia, tumepona sasa. Ni jambo kubwa mno. Yale yote Mungu aliyokuwa ameyakusudia sasa lazima yathibitike. Mwambie Mungu asante Baba, kwa damu yako tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakushukuru kwa kuwa taifa limeshukuru, mikoa yote imeshukuru, wakuu wa mikoa wameshukuru, wakuu wa wilaya wameshukuru, mawaziri wameshukuru, maafisa mbalimbali wameshukuru, kanisa wameshukuru, hata dini na madhehebu wameshukuru. Wote tunakupenda. Asante kwa kutupa ufahamu huo, hata wasiokutaka nao wameshukuru. Jina lako libarikiwe Baba kwa ajili ya nafasi hiyo ya ajabu. Na sasa tumepona Baba, tumepona. Tunakushukuru kwa kuwa tumepokea wokovu. Jina lako libarikiwe. Mipaka yote imepona. Tunakupenda, tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya haya yote uliyotutendea kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Ni siri ya ajabu mno. Usione natamka polepole namna hiyo, yaani ni jambo kubwa mno. Mungu akufungue macho uone. Haya, umeongezeka hapa, andika fedha, dhahabu, madini, tajiri, yaani kwenye familia, kazini. Yaani ilikuwa haiwezekani yale malengo yote ambayo huwa tunapanga kutokea, kwa sababu tulikuwa hatujawahi kusema asante. Hatujawahi. Hatujawahi. Ni hivi, Mtaalamu yoyote wa jiografia katika taifa hili au wa geology atakwambia vitu vya ajabu vilivyoko hapo ambavyo haviko sehemu nyingine, lakini vilikuwa haviwezekani. Wazungu wanasema kuwa harnessed, kwa sababu hatujawahi kusema asante. Sasa hii ya kuongezeka ambayo iko katika Yohana, sasa hatutaisoma tena kama hadithi iliyotokea wakati wa Bwana Yesu, sawa? Tutaiona ikitokea hapa nyumbani, kila mahali. Yaani una haki ya kumdai Mungu sasa hivi kwa chochote, hata kwenye level ya biashara yako, kwamba lazima ufanyeje? Uongezeke. Maana tumefanyaje? Tumeshukuru. Tumeshukuru. Kwa hiyo fedha yako iongezeke leo, dhahabu yako leo iongezeke, utajiri wako leo uongezeke, familia yako leo iongezeke, kazi yako leo uende juu zaidi, maana tumeshukuru. Yaani hiyo haihitaji hata utoke jasho. Mungu anajua kabisa tumefanyaje, tumeshukuru kabisa wote. Yaani natamani hata walioko nje wajue kitu gani kilifanyika jana, kwamba wote sasa hivi kila waliko maduka yao yafanyeje, yaongezeke, maana jana tumeshukuru wote kabisa, kila mmoja mahali alipo. Leo unaruhusiwa mapato yako kufanyaje, kuongezeka. Hata kama unataka kunenepa, nenepa kabisa, kwa sababu tumeshukuru kabisa kabisa. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu asubuhi ya leo. Tuna furaha mno kwa kuwa umetuwezesha kushukuru. Sasa fedha lazima ziongezeke, dhahabu, madini, utajiri lazima ziongezeke, familia zetu lazima ziongezeke. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa ni Bwana. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe na kupenda. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Niseme nini kama sio kubariki na kuinua? Tunaposema asante kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi. Asante kwa kuwa hema sasa lazima ipanuke kwa kila moja. Tunakupigia makofi ya shangwe kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Yes. Hapa unganisha na Isaya 54:2, hema yako imeongezeka, imepanuka. Isaya 54:2, hema yako imefanya jamani? Imeongezeka. Mifugo, kila mwenye mifugo, hema yako imepanuka kwa sababu ya shukrani. Na usifikiri ni za jana, zile tunatembea nazo milele. Ndio kwenye moyo wa Mungu, kila mahali palipokuwa na tatizo anaona kuna nini? Kuna sauti ya shukrani ya uzao wa Mungu. Mahali ambapo kerubi aliharibu, sasa hivi anasikia tu sauti ya shukrani ya uzao wa Mungu. Mahali ambapo Adamu wa kwanza aliharibu, sasa hivi anasikia sauti ya shukrani ya uzao wa Mungu. Mahali ambapo Nuhu alituchelewesha kupokea baraka kwa Kushi, sasa hivi Mungu anasikia nini? Sauti ya shukrani ya uzao wa Mungu. Mahali ambapo wana wa Israeli walinung'unika na kulalamika mpaka Mungu akasema nawamalizia hapa hapa jangwani. Sasa hivi mahali hapo anasikia nini? Sauti ya shukrani ya uzao wa Mungu. Ndicho kinachosababisha aachilie baraka haraka haraka kwa kila mmoja sasa hivi. Ndio. Yaani hiyo nakupa for sure, haizuiliki. Mungu alisubiri lango hilo la shukrani. Mapepo nayo yanajua. Jana wakati nimetoka hapa tulicheka mno. Na magari wakati tunapiga kona kwenda nyumbani yalikuja kaa barabarani namna hii. Si unakwenda hivi? Basi anakuja tu yanakuzuia. Hakuna kupita. Hasira. Hasira ya nini? Ya shukrani. Kwa nini mmeshukuru? Nani amewatuma kushukuru? Sasa mapepo nguvu zitakwenda wapi? Hapo. Kwa hiyo kuongezeka sasa lazima kila mahali. Mapepo watangazia. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Asante.
Ilikuwa ngumu kutoka kwenye ile kuwa wana wa ahadi na kuwa warithi. Ilikuwa ngumu sana bila jana. Muda wote line ya Isaka tunaendea kwa kina nani? Wa ahadi. Sasa tunarithi. Sasa tunarithi. Ngoja niwape siri moja. Ngoja niwape siri moja. Kama kuna ndugu Muislamu, hata kama ana PhD, anaitwa doctor, hata kama ana cheo kikubwa, lakini kama alishawahi kwenda kuhiji, lazima aanze na Alhaji Doctor. Umeelewa? Lazima aanze na nani? Alhaji Doctor. Kwa sababu kuhiji, kukanyaga mahali panapoitwa patakatifu, panapoitwa urithi wa Mungu, ni heshima kubwa. Nyumbani kwa hujaji unaenda kwa kunyatia, yani kwa heshima. Kwa hiyo sasa hivi atakayekuja kwako amekuja kwa mwenye heshima kubwa. Yaani sasa hivi mnaona kama naeleza mchezo mchezo, lakini mtaona. Utakapokwenda nchi za nje ukawaambia unatoka hapa, utaona utakavyoheshimiwa, ndio utaamini ninachokuambia sasa hivi. Kwa hiyo nataka mshukuru Mungu kwamba tumetoka ICU. Tumefufuka. Tumefufuka. Tumefufuka rasmi kabisa. Yohana 11 ni halisi. Hii ni nini? Ni halisi. Yaani hata kama biashara yako ilikuwa imekatisha tamaa, sasa imefanyaje? Imefufuka. Ni silaha ya ajabu ibada ya jana, silaha ya ajabu. Mwambie Mungu nakushukuru, nimetoka wapi? ICU. Hata kama ulikuwa unaumwa namna gani, kwa ibada ya jana lazima upone. Paza sauti. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa kuwa Baba, mahali popote ambapo tulionekana tumezikwa, sasa kwa sababu ya shukrani ya jana tumetoka wote. Baba, tuna furaha mno, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu na stahili kuabudiwa. Baba, niseme nini kama sio kutukuza, kwa kuwa biashara ya kila moja umeifufua sasa. Mkoa wote ulioonekana hauko sawasawa umeufufua. Kila mahali palipoonekana pamekufa pamefufuka kwa sababu ya shukrani. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha siku ya leo. Baba, tunakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Baba, tuna furaha mno, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuhimidi. Maonekano kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunapiga makofi ya shangwe, maana ni wewe uliyetenda yote haya kwa damu yako. Yes. Yaani nina furaha mno jamani, nina furaha mno kwa sababu moyo wa shukrani umeeleweka. Badala ya kulia utafanyaje? Utashukuru. Badala ya kulaumu ndugu yako utafanyaje? Utashukuru. Shukrani. Nini inazunguka hivi? Utajiri. Ndio maua iko hapa katikati kwenye kilindi kuna nini? Kuna shukrani, alafu kinachofuata nini? Utajiri. Huwezi ukawa tajiri kama huna moyo wa nini? Wa shukrani. Sasa huu ndio moyo wa ibada. Shukrani ni moyo wa nini jamani? Wa ibada. Mabana, naomba mlielewe hili. Shukrani ndio moyo wa nini? Wa ibada. Yeyote aliyejaa manunguniko na malalamiko asikudanganye eti ametoka kwenye ibada. Hamna. Alikuwa kupoteza muda. Umesikia nilichoongea? Haya, kuna neno lingine liko juu yake hapa. Huyu si shukrani, huyu si ibada. Hapa ndio kuna kitu kinaitwa thawabu. Siri ya ajabu